Yes, kabla ya kujibu swali lako la msingi kama ni kweli tumefungiwa au hatujafungiwa, nataka nikuchukue kwenye hii safari yote ili wewe na watazamaji wa Azam TV, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans wapate uelewa mpana wa jambo lenyewe. Ni kweli katikati ya msimu huu tulipokea bani mbili kutoka FIFA. Ya kwanza ilikuwa inamhusu mchezaji Mamadou Doumbia na ya pili ilikuwa inamhusu mchezaji Lazarus Kambole. Hawa wote walikuwa wachezaji wa Young Africans, lakini kwa sababu za kimpira Young Africans ikaachana nao. Na ukiachana na mchezaji maana yake ni lazima ulipie gharama za kuterminate your contract. Kwa hiyo baada ya discussion ya pande mbili na FIFA kuingilia kati, tukapangiwa vipindi vya kuwalipa na hivyo vipindi vikawa vinaangukia wakati season ikiwa inachezwa. Kwa hiyo hata bani zilivyokuja zilikuja katikati ya msimu. Tumefungiwa kusajili, tupo katikati ya msimu, tunaelekea kwenye kupambania malengo ya Young Africans ya msimu. Malengo yetu ni yapi ya msimu? Ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kuchukua ubingwa wa CRDB Federation Cup na kufika kwenye hatua nzuri kwenye CAF Champions League. Na hapo ndiko uongozi wa Young Africans ukaketi chini na kupanga vizuri vipaumbele vyake. Tuna bani ya FIFA kutokusajili na tuna malengo ya kufikia kama club. Kipi ni kipaumbele cha club kwa wakati huu? Ukiangalia vizuri, unafungiwa kusajili katikati ya msimu na hakuna kipindi cha kusajili. Kwa hiyo resources ulizokuwa nazo ukiziwekeza kwenye kufungua hii ban, maana yake utapunguza nguvu kwenye kufikia malengo ambayo umeweka ya msimu. Kwa hiyo kama club, uongozi wetu ukaweka malengo kwanza, tufikie target zetu. Na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumechukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tumechukua ubingwa wa CRDB Federation Cup na tumefika pia hatua robo finali ya Champions League. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenye malengo ambayo tulijiwekea. Sasa kipaumbele cha pili ni nini? Ni kwenda kuhakikisha tunafuta hizi bani mbili ambazo tumezipata. Na nikuhakikishie ndugu yangu, kwa niaba ya watazamaji wa Azam TV na mashabiki na wanachama Young Africans, dirisha la usajili kuelekea season ijayo, maana dirisha kubwa hili lilifunguliwa tarehe 15. Na sisi Young Africans tarehe 14, siku moja kabla ya usajili kufunguliwa dirisha lake, tulikuwa tumeshafanya malipo yote ya hawa wachezaji wawili. Yote kwa maana ya 100% tulikuwa tumesha clear. Lazarus Kambole na Mamadou Doumbia. Ukisha clear kwa mujibu wa taratibu za kitu kinaitwa FIFA Legal Portal, ambao ndio taarifa zote za club, wachezaji, federation hizi za kesi kesi zinakuwa hapo. Tumewasilisha, wanasema ni proof of payment, zile karatasi ambazo unawasilisha kama vipatanisho vya malipo. Tarehe 14 tulifanya hivyo. Na jana tukapokea email kule kule kwenye portal kutoka FIFA ikitujulisha Young Africans kwamba FIFA wameshajiridhisha na payment yetu tuliyofanya yote, wachezaji wote wawili. Sasa ni kiasi cha wao kuwatafuta hawa wachezaji, wachezaji nao waweze kuconfirm hizo kesi zifutike.